Baadhi ya watu walioshiriki katika ibada ya kuuaga mwili wa mhubiri wa kimataifa Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua wamepatwa na mshangao na hofu kubwa baada ya kutokea mlipuko wa moto walipokuwa katika kanisa kuu la Kikristo la Mataifa lililopo Lagos nchini Nigeria, ambapo muasisi na mwanzilishi wa kanisa hilo ndiye marehemu TB Joshua. Na nilikusogezea habari nikakwambia kwamba hatimaye ratiba kamili ya mazishi imeshatoka na mwili wa TB Joshua ama shughuli za mazishi ya TB Joshua unatarajiwa kufanyika kipindi cha wiki nzima. Kwa hiyo hii wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ilikuwa ni juma la mazishi ya TB Joshua, ambapo ratiba kamili ilianza siku ya jana. Hivyo waombolezaji ama waumini wote waliombwa kufika pale kanisani na mishumaa hili tu kuweza kuashiria mwanzo wa ibada ya mazishi. Yaani hiyo mishumaa ilikuwa ni kama maandamano ya taa ili kuashiria mwanzo wa ibada ya mazishi ya mhubiri huyo wa Nigeria. Na ibada zilianza siku ya jana jioni, na ndipo moto ukaweza kutokea katika eneo hilo ama katikati ya ibada ama katika eneo hilo la ibada ambayo ilikuwa ikiongozwa na mjane wa marehemu Evelyn Joshua. Mjane wa marehemu Evelyn Joshua aliongoza waombolezaji wapatao 6,000 katika maandamano ya taa ili kuashiria mwanzo wa ibada ya mazishi ya mhubiri huyo wa Nigeria aliyefariki dunia Juni 5, 2021, ikiwa ni siku chache tu kabla ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na wakati wa shughuli ya kuaga mwili ikiendelea jijini Lagos, moto ulizuka katika majengo ya kanisa hilo majira ya jioni. Na taarifa iliyotolewa na uongozi wa kanisa hilo inaeleza kuwa moto ulisababishwa na cheche ya umeme na kwamba tukio hili lilidhibitiwa haraka na hakuna aliyejeruhiwa. Na nukuu, "Tunamshukuru Mungu wa kuendelea kutulinda. Tunawahakikishia umma kwa ujumla kuwa hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi na huduma za kusherehekea maisha ya Nabii TB Joshua zitaendelea kama ilivyopangwa, ilieleza taarifa hiyo. Na kama unavyofahamu, TB Joshua anatarajiwa kuzikwa faragha siku ya Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021 katika eneo la kanisa lake huko Lagos nchini Nigeria. Mitazamo ya watu ni mingi sana kutokana na hii habari. Na unafahamu TB Joshua awali ilikuwa azikwe kule Akoko na si Lagos nchini Nigeria. Na taarifa zilikuwa zinasema kwamba yeye mwenyewe TB Joshua alishatoa ama alishazungumza kwa habari ya kwamba hata aweze kuzikwa kule kwa sababu ni eneo ambalo alikuwa anapenda sana kulifika na watu wa kule alikuwa anawawazia mema, ilikuwa aweze kujenga kanisa, ilikuwa aweze kujenga chuo, lakini amefariki kabla ya hayo kufanyika. Hivyo viongozi wengi sana walitamani azikwe kule kutokana na namna ambavyo marehemu alivyokuwa anaithamini sehemu ile, lakini ameweza kuzikwa nchini Nigeria na lakini anatarajia kuzikwa Lagos nchini Nigeria, maeneo ya kanisani kwake, jambo ambalo watu wengi wamelitafsiri vibaya, kwa sababu unafahamu mtu anavyozungumza kwa habari ya kwamba nikifariki nataka nizikwe sehemu fulani, watu wanasemaga ni bora ukafuata vile, huenda na maana yake kuliko kubadilisha mwelekeo. Na wanasemaga kabisa kwamba ukishafanya hivyo basi hakutakuwa na amani wala mwili wake hautapumzika kwa amani. Hivyo watu wengi sana kuhisi labda haya ndio yameanza. Lakini wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba TB Joshua anaenda na mali zake, yani hataki kwenda peke yake, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba hilo kanisa ni TB Joshua ndiye mwanzilishi, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye ndiye muasisi na ndiye kiongozi wa pale. Hivyo vitu vingi sana vilivyokuwa pale vinamhusu yeye. Tunaambiwa kwamba moto umewaka usiku wa Jumatatu katika ghala lililopo ndani ya kanisa la mhubiri aliyekuwa na ushawishi mkubwa sana nchini Nigeria, TB Joshua. Lakini moto huo ulitokea wakati wa mchakato wa mazishi yake ulioanza siku ya jana. Kama nilivyokuambia awali, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwashwa mishumaa. Hiyo tu ni kwa ajili ya kumwenzi Nabii TB Joshua ambaye alifariki mwezi huo mwezi uliopita. Lakini pia kanisa limesema moto huo ulitokana tu na hitilafu ndogo ya umeme, lakini pia hakuna aliyejeruhiwa. Hivyo ndivyo habari inavyosema. Na nikukumbushe tu kwa habari ya ratiba, kwa maana ya kwamba jana nilikusogezea ratiba nikakwambia ratiba imetolewa, na jana ilikuwa ni siku ya kuwasha mishumaa, ikiwa ni kama dalili ama maandamano basi ya kulianza wiki la mazishi ya TB Joshua.
Sasa leo tarehe 6 ibada ambayo ilikuwa inaendelea ama leo Jumanne tarehe 6 Julai ni ibada ya kutoa heshima za mwisho kwa viongozi wa SCOAN, yani viongozi wa kanisa lile, kisha kufuatiwa na ibada ya kusifu na kuabudu usiku kucha hadi kuamkia Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Na Alhamisi ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 2021, wafuasi na wananchi wengine wa TB Joshua pia watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Na Ijumaa ya tarehe 9 ndipo mazishi ya TB Joshua yanatarajiwa kuwa faragha, lakini inapofika Jumapili ya tarehe 11 kutakuwa na ibada ya shukrani, Thanksgiving service, ni kwa ajili ya kushukuru maisha ya TB Joshua labda, lakini pia kushukuru katika kipindi chote cha mwezi mzima tangu TB Joshua alipofariki mpaka pale walipoweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo ndo hivyo, na shughuli zote hizi zinarushwa kupitia video ya ama television ya TB Joshua. Kila kitu kinaruka pale live, hivyo kama una kingamuzi cha DSTV, lakini pia kingamuzi cha DSTV Zuku na vingine ambavyo vinapatikana Emmanuel TV, basi unaweza ukaangalia. Lakini ngoja nikukumbushe tu namna ambavyo kamishna wa afya wa jiji la Lagos Profesa Akin Abayomi aliposema kwamba wataalamu wa afya watatumwa katika siku hizo zote za mazishi kuhakikisha kwamba hatua za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19 zinachukuliwa. Kwa hiyo watu wameambiwa wasiwe na wasiwasi kabisa, na hata kwa habari ya moto wameshaweza kudhibiti, kwa sababu kuna wengine naamini kwamba watakuwa na wasiwasi mkubwa, hata hizi siku nyingine zilizobaki watashindwa kuhudhuria kutokana na hiyo taharuki ama hofu kutokana na huo moto mkubwa. Unafahamu namna ambavyo moto ukiwaka sehemu watu wanavyokuwa. Kwa hiyo wameambiwa kwamba wasiwe na wasiwasi, wameshadhibiti na hakuna yote aliyejeruhiwa. Lakini kwa habari pia ya corona, viongozi wa afya wa nchi hiyo wamesema kwamba kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia viongozi wa afya wa eneo hilo wamesema kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo hofu na mashaka tuyaondoe kabisa. Wataalamu wa afya watatumwa katika siku zote mpaka kuhakikisha wanadhibiti. Na hatua za awali zitachukuliwa katika kudhibiti na mambo mengine kama hayo. Drop comment yako, uniambie mtazamo wako juu ya hili ambalo limetokea, ikiwa ni siku ya kwanza tu. Drop comment yako kuniambia mtazamo wako katika haya ambayo yametokea, ikiwa ni siku ya kwanza tu, siku ya jana moto umeweza kuwaka ama moto umeweza kuweka taharuki kubwa sana kwa waumini na watu ambao walikuwa maeneo ya kanisa hilo, na zimebaki siku kama chache tu tuweze kumzika sasa, aweze kupumzika kwa amani. Hem, niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.